Mke wangu,
Abe mume wangu,
hatimaye tumempata mwanetu leo.
Mume wangu, umempata wapi mtoto?
Mke wangu, nilikwambia napambana usiku na mchana kwa hali na mali, ili mradi mwanangu nimpate, na hatimaye leo Mungu amebariki hilo, nimempata mwanangu. Ila cha kufanya umsafishe mtoto aoge awe safi.
Sawa mume wangu, nitafanya hiyo. Baba, kaa sasa usikie na
Bibi, kwa nini mkuu amekimbia Shado?
Mjukuu wangu hajamkimbia yule Shado, ila alienda kujificha tu kutaka kumwangalia Shado atafanya nini, lakini sio kwa kumkimbia.
Nikiwa mimi hata nisingekimbia, nikikaa pale pale.
Na yeye hakumkimbia, ila alienda kujificha kumwangalia Shado atafanya nini, sio kama alimkimbia kwa kumwogopa, hapana.
Bibi unanyongopea.
Mimi sikuongopei mjukuu wangu, kweli ndo huo, hajamkimbia yule.
Na hata hivyo yule mtoto hata sijamkuta nje. Kipindi ninapopeleka mfuko nikamchukua mtoto kabisa nikaondoka naye.
Suna, mbona unamfuatilia fuatilia kila wakati yule mkuu? Hmm? Wewe utafikiri mimi nakuombea msamaha mara ngapi? Eti na mkuu akishajua uamuzi nataka kuuchukua, nafikiri mimi nitauweza kuzuia? Mimi na nguvu ya kumzidi mkuu ha?
Hauna.
Sasa mjukuu wangu, kwa nini unafanya kila wakati wewe kumfuatilia yule mkuu? Unataka afanye nini? Au unataka kufanyaje? Ha? Sasa nisikilize, hilo swala usilirudie tena, iwe mwanzo na mwisho. Umenielewa? Sijui Mimi simuwezi mkuu yule, umenielewa?
Nimekuelewa. Haya.
Haya. Ha, umezidi.
Kitabu, ukurasa kitabu.
Shemeji, mimi mwenzio nimekuja hapa, kuna jambo linanitatiza.
Kitu gani tena shemeji?
Nashangaa mume wangu karudi nyumbani akiwa ana mtoto, sielewi yule mtoto kampataje pataje.
Ah, huyo basi usiwe na wasiwasi. Yule nilimwambia mimi kama mtoto yupo kwa Ndembo.
Umemwambia wewe?
Eh.
Lakini mkuu na mtoto si alimchukua kwa mazingira ya uchawi?
Mimi mwenyewe nilimwambia hivyo, nilimwelekeza tu mtoto wako anapatikana kwa Ndembo, yeye kaenda. Naona karudi naye. Ila usiwe na wasiwasi shemeji.
Nyie, mkuu katuita, kuna kikao cha dharura sasa hivi.
Wewe sikia, kamwambia wewe mkuu wako aende kufanya kikao na baba yake.
Shemeji,
Naam.
kwa nini wanaendelea kutufuatilia? Kwa kuwa mimi mwanangu nimeshampata, kuanzia leo mi uchawi basi.
Mimi mwenyewe shemeji, kwa mateso niliyopitia kwenye kuwekwa kwenye mti pale, kugemezwa buu, kukaa siku 3, mimi uchawi na mimi basi.
Sawa shemeji yangu, nimekuelewa. Ngoja mimi niende.
Sawa, we nenda, ila usiwe na wasiwasi wala nini shemeji.
Aya shemeji yangu.
Ah.
Oh, kitabu, kitabu, ukurasa kitabu.
Mbona kupo hivi? Hamna hata mtu, mkuu bado hajafika.
Nashangaa Suna. Hapajawa hivi hata siku moja. Na leo ndo pamekuwa pamepooza.
Na mkuu hadi sasa hivi.
Sijui Suna, hata mimi mwenyewe sijui. Naona kimya tu. Na mkuu si tabia yake. Anakuwa mtu wa kwanza yeye. Lakini tuvute subira kama dakika 5. Hawajafika na sisi tunaondoka. Umeelewa mjukuu wangu?
Sawa bibi.
Haya, tupumzike kwanza. Suna,
Mkuu vipi? Mbona upo katika hali hiyo?
unatushangaza.
Kwa sasa tuachane na hayo. Na mbona mpo nyinyi? Hali ya kuwa kikao kilitakiwa wanachama wote wafike hapa. Unataka kuniambia Suna hujawataarifu?
Mkuu, umenipa kazi na nimeifanya kazi. Hivyo basi nimeenda kuwaambia. Wameniambia iko kikao fanya na baba yako.
Kwa hiyo kwa sasa wameota meno sasa. Wanataka kunipanda kichwani. Njenga, kazi hii nakupa wewe na Suna. Nahitaji muhakikishe hawa wanarudi kwenye kikundi mapema sana. Kikundi chetu hatoki tu mtu ovyo ovyo. Sawa?
Sawa mkuu.
Sawa mkuu. Lakini hii kazi si ungeifanya wewe mwenyewe, kwa sababu sisi ulishatupa kazi na tumeifanya na wamekataa kuja. Hii mara ya pili watakubali? Unaonaje kama ungeifanya wewe mwenyewe?
Nisikilize Njenga. Kauli yangu huwa ni sheria. Tayari nimeshakupa maagizo. Unatakiwa ufuate maagizo na maelekezo niliyokueleza. Kuanzia sasa hakikisha hawa watu wanarudi katika kikundi chetu.
Mkuu, unatushangaza hivyo ulivyokuja na sio tabia yako. Ujaji hivyo wewe. Leo vipi?
Na mbona upo katika hali hiyo mkuu?
Kwa sasa nguvu zangu zimepata hitilafu kidogo, lakini nina mpango wa kuzirudisha na ninahitaji nizirudishe mara mbili wa zile nilizokuwa nazo, ili nikirudi, kama bado hamjakamilisha hili jambo, basi nitalifanya mimi, lakini nahitaji mlikamilishe kabla nguvu zangu hazijarudi. Ili zikirudi nguvu zangu, basi tufanye jambo lingine, maana sihitaji kabisa mchezo na watu sasa hivi. Zikirudi nguvu zangu, sitaki kitu kipite mbele. Sawa?
Sawa mkuu.
Sawa mkuu.
Ina maana huyu Kiuchi ndio amenifanyia ukatili huu? Nashindwa hata kuruka kwa wenzangu. Sasa subiri, nitamuonesha ukatili.
Bibi, kwani mkuu nguvu zake kazipeleka wapi?
Mjukuu wangu, hata mimi sijui. Mimi mwenyewe hapa unaponiona nashangaa. Maanake sielewi tu nguvu zake ghafla zimepotea.
Mkuu, kwani yule nguvu zake zimepotea kweli au anatujaribu tu?
Sijui. Inawezekana, lakini mimi mwenyewe nashangaa. Mbona ghafla tu nguvu zake zimetoka? Na zimetoka toka vipi?
Basi ngoja nikamjaribu.
Umeanza. Na hii tabia mimi ndo siitaki. Na kukataza kila siku. Mbona unapenda kumfuatilia fuatilia yule mzee wa watu?
Mimi naenda kumjaribu.
Limekurudia?
Umeshaenda kumjaribu kama nguvu anazo au hana. Kama yeye nguvu anazo ila anatufanyia sisi michezo tulimekurudia wewe mwenyewe. Wategemea atakuokoa nani? Ha? Unakumbuka siku ile vile vile nilikukataza eh? Ushanielewa? Eh. Kwa nini unakuwa usikii?
Mimi naenda.
Nimeshakukataza. Sasa huko ukienda, ha? Ina maana kashatoka hapa penyewe. Huyu mtoto bwana kwa mbishi. Na nishamkataza tayari. Limemkuta huku kweli atakuwa na nani? Afu mtoto huyu bwana eh. Yaani toka apate hiyo akili yake, basi sasa hivi tena tusemi. Popote pale yeye anajitokea tu. Haya, shauri yake.
Aje. Oh. Aje. Neno tafuna ugali sasa. Mtoto huyu naye huyu. Haya. Umefuata nini?
Mkuu, unanitumaga kazi au nipi chakula? Leo nimefuata rejesho yangu.
Ha? Sasa uko kwa bibi yako hajakula? Eh? Kama mimi nakutuma kazi, bibi yako anakupa chakula?
Nipe kwa chakula.
Ah, hichi uli chakula.
Nimekwambia nipe kwa chakula.
Nisikilize. Mimi nakataa kuwa na mke kwa sababu kula na mtu mimi siwezi. Umenielewa? Sasa sio nawe nakuja uje kula hichi. Si ningawa? Hauli hapa. Ha. Wewe. Ulete hicho chakula.
Sileti.
Hivi wewe Suna unaamua kunichani? Hivi unijui? Suna.
Hilo fundisho tu bado hapo.
Wewe mtoto umenifanya nini wewe? Suna. Yaya. Wewe sioni. Sioni. Wewe Suna. Wewe Suna. Suna. Wewe. Ah. Hayo tikataka njenga kumpa huyu mtoto udogo mdogo huyu. Kumfunza. Ah. Suna.
Ha? Wewe huo ugali umeutoa wapi?
Kuna mjinga mjinga fulani alikuwa anazumba huko, mimi nikapita naye.
Yaani wewe tabia yako kuacha uachi. Unakumbuka na siku ile ulimnyang'anya mtu nguo mfuko wake ukaja hapa nimekuuliza ukaniambia kuna mjinga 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 mmoja hivi alizubaa mimi nikapita naye. Na leo umepita na ugali, si ndio eh? Sasa hiyo tabia mimi siitaki.
Sawa bibi.
Tabia hiyo ya mwanzo na mwisho. Hii ni mara ngapi nakukataza?
Mara ya pili.
Mara ya tatu hii. Sasa utaporudia tena mimi nitakushona mikwaju. Kwa sababu kila ninapokukataza mjukuu wangu sikii, utakuja uumie bure kwa mchezo kama huu. Kwani nyumbani uli wewe? Lakini mjukuu wangu nakulaumu tu. Hapa tulipo hali yetu ngumu, njaa toka asubuhi. Lakini mchezo usiurudie tena. Umenielewa eh? Leo tutaula huu, lakini usirudie tena kunyang'anya nyang'anya vyakula vya watu au vitu vya watu. Umeshanielewa sijui? Kachukue maji tuje kula basi. Mimi mwenyewe njaa inaniuma.
Haya. Haya.
Wewe tatizo la kaa juu hapo utakuja kuumia sasa hizi hapo. Ah. Wewe unaona mimi napanga panga hapa.
Kitabu, ukurasa kitabu.
Sunna.
Wewe umefuata nini hapa?
We baba, huyo mwanao nimefanya mi juhudi ndio umepata huyo mwanao.
Wewe sema mwanangu umempata kwa juhudi zako wewe. Wakati wewe ndio ulikuwa miongoni mwa watu ambao ulikuwa unanifukuza nyumbani kwenu ili nisipate kumjua mwanangu alipo.
Huo mdomo utakuponza. Huyo mwanao nitamrudisha sehemu nilipomtoa.
Ulipomtoa wapi?
Kuna maadui wakubwa wanakuzunguka ila wewe huwajui.
Maadui wakubwa. Wewe mtoto, acha hizo habari zako hizo. Muone kwanza. Kitoto kidogo kinavaa nguo meupe meupe kichawi hiki eh.
Sasa mdomo wako huo uchunge.
Kitabu, ukurasa kitabu.
Damchanga,
Na
mjukuu kaonekana.
hiyo ndo salamu.
Hata kama hayo achana nayo. Niambie ukweli.
Ninavyosikia kaonekana.
Kaonekana wapi? Na aliyemuona nani?
Alikoonekana mimi sikujui, lakini mwenyewe baba mtu ndo aliyopika yake ndo ninavyosikia alipomuona. Sasa alikomuonea sikujui.
Kwa kumpeleleza, kwa kusikia alivyokuambia, kamuona wapi?
Kuniuliza mazingira yapi mimi sijajua, lakini niliposikia yeye mwenyewe baba ya mtu ndo aliyomtafuta na sijui ndo kamuona, lakini mimi sijakwenda, lakini nasikia tu.
Damchanga, mtoto kapotea, alafu umesikia kaonekana, alafu wewe unasema uelewi, na mara ujaenda nyumbani kwake kwenda kumuuliza mwanao mtoto kamuonea wapi?
Sasa unaniambia kweli kwa sababu gani? Nimekwambia sijakwenda kweli,
Damchanga, mtoto kapotea, mwanao kahangaika sana kumtafuta mtoto, na sisi majirani kusaidia mpaka wana ndugu eh? Leo imetokea bahati nzuri mtoto kaonekana na aliyemuona ni mwanao. Umeshindwa kwenda kumuuliza mtoto kaonekana wapi na katika mazingira gani? Kweli?
sijashindwa, kwa sababu yule aliyokuwa naye aliyomchukua ni mtoto wangu mimi.
Ila
Kwa hiyo huyo mwenye mtoto atanitafuta mimi, baba mwanangu nimemuona, sasa haja nifika mimi nifanyeje?
aha, nishajua kitu. Itakuwa umchezo umeucheza wewe mwenyewe, lakini sasa Mwenyezi Mungu kakuumbua, mtoto kaonekana. Unashindwa kwenda kumuuliza mwanao, unashindwa kwenda kumuona mjukuu, ili utaenda kuumbuka, kwa sababu ukifika pale sura yako itaingia na huzuni na mtoto wako atakuhisi vibaya, utapata aibu, na sisi wana ndugu wa majirani tutakuumbua wewe, si ndio hivyo eh? Na ndio maana ukashindwa kwenda kumuona mjukuu.
Jenga hiyo tabia mimi siitaki. Mimi nimchukue mjukuu wangu kweli? Neno linawezekana? Ah, tafadhali bwana.
Aya, hayo tuachane nayo, umenielewa eh? Lakini mimi nilikuwa nakuja nyumbani kwako mguu mpaka tunaonana hapa njiani. Nia na madhumuni nilikuwa nakuja kwako,
Kuna nini?
sikuja kukupa pole.
Pole ya nini?
Damchanga, si ya kuondokewa na mjukuu kupotelewa.
Jenga. Hilo ndio nilokutafutia mimi pole uje nyumbani kwangu.
Ndio
Mimi Jenga, usinitafute. Mimi bwana mimi sikutaki. Sawa? Maana unaanza hivyo.
Damchanga, mimi nataka nije kukupa pole tena, nije kulala nyumbani kwako nipate kukupa pole usiku.
Jenga. Mimi hiyo tabia nimekwambia sitaki. Tena sitaki. Ujana wako umeutumia wapi? Uje kuniharibia mimi. Mimi naitwa damu changa, alafu uje kuniharibia mimi. Hebu fanya hivi kwanza. Haya, angalia mipengo mitupu.
Sasa nisikilize, mimi sina pengo hata moja. Kutoka kuzaliwa tumboni mwa mama yangu sijang'oa jino. Upo Hii unaoiona hapa ni mwanya, na maana ya mwanya, Mwenyezi Mungu kaniumba nimeumbika yoyote, hata kama wewe ulipitiliza kiwango, kwangu mimi unaingia tu, upo na nina uwezo wa kukubeba. Tofautisha na hiyo damu changa yako unaoifikiria wewe, sawa? Na nakuhakikishia hivi, mimi nakupenda, nataka nije nyumbani kwako.
Bwana Njenga, mimi nishakwambia hii ni kauli ya mwisho. Sitaki uje nyumbani kwangu. Siwezi nikakubeba sasa kama wewe. Mimi naitwa Damu Changa, nachukua ndoto zangu. Usiniharibie siku.
Kwani na kasoro gani mimi mpaka unikatae?
Mwenye wewe kasoro, wewe ni mipengo sio kasoro.
Mimi ndo nakupenda damu changa. Mwa, nakupenda.
Wewe mimi nishakwambia sikutaki. Ah, afadhali nilivyokukuta. Wasemayo kweli, milima kwa milima ikutani, lakini binadamu kutana. Leo nimekuona
Ni kweli ulikuwa una shida na mimi?
sana tu.
Shida gani?
Sada. Leo katika kumuona wako nilikuwa nakutafuta sana. Kwa bahati leo tumeonana sehemu pazuri mimi na wewe, ili niueleze maelezo yangu. Mimi nataka uhusiano mimi na wewe. Hiyo ndio shida yangu kubwa.
Uhusiano kama upi?
Uhusiano, mimi nataka urafiki mimi na wewe.
Urafiki upi huo?
Labda bwana, usijifanye kama mtoto mdogo. Hapo ulipo mtu mzima wewe. Maana urafiki unijui au uhusiano hujui?
Hapana, lazima niulize, kwa sababu wewe sio kama unifahamu mimi, wewe unanifahamu vizuri. Nashangaa leo kuniambia urafiki ndo ambacho kitu unaniweka njia panda.
Sawa. Niko hivi, ipo hivi. Mimi nataka uhusiano na wewe yuko. Wewe unataka urafiki na mimi na wewe. Mahusiano.
Uhusiano. Uhusiano upi labda mimi na wewe?
Ah. Usifanye kama mtoto mdogo. Wewe mtu mzima bwana. Maana uhusiano hujui ni nini? Mdogo.
Kweli uhusiano na mimi utakuwa nao, kwa sababu mimi na mkamwana wako ni marafiki. Ina maana na mimi sawasawa kama na mkamwana wako.
Mbona nizungusha? Ndio maana nikakwambia hapo ulipo sio mtoto mdogo. Ni mtu mzima wewe. Unababaika nini? Nimekwambia mimi nataka uhusiano na wewe. Basi nisikize, nataka mapenzi mimi na wewe.
Na kuheshimu sana. Sitowahi kuja kufanya kitu kama hicho unavyodhani akilini mwako, sitokuja kuwahi.
Saba. Mimi na wewe tunaendana. Tuangalie kimo chetu. Tuko sawa mimi na wewe.
Kimo haimaanishi.
Au hata umri tuko sawa. Mimi naitwa Damu Changa. Hata mtaani ukiuliza Damu Changa, Damu Changa ni nani? Ni mimi. Sasa ukiniambia hivyo najua unanishangaza sana. Na hayo uliyoyazungumza kama mimi sawa na mkama nao. Acha, kwani yeye ataelewa ni nini?
Sikiliza nikwambie, mapenzi ni hisia, na mimi hisia na wewe sina. Kijana, ujana wako ulikula wapi na uzee uje kumalizia na mimi, na usije kufikiria kwenye akili yako.
Sikiliza. Ngoja basi kwanza.
Niache.
Wewe mtoto wewe. Mtoto kama wewe utakuachaje mimi wewe? Utaingia kwenye laini yangu.
Bibi, tumegawa barua na mwalimu.
Barua ya nini tena mmepewa shule?
Tumwambia tuje kuwagea wazazi.
Suna. Sasa ungesoma tu hapa.
Mwalimu kasema someni nyie.
Sasa mimi kusoma kwenyewe sijui. Hata kilichoandikwa mwenyewe sijui. Eh? Afadhali hapa penyewe sasa mimi nitaifanyaje? Mpaka nisome mimi. Afadhali ningepita kijana hapa sijui ningemwita. Hapa yenyewe nitaifanyaje mimi? Kusoma kwenyewe sijui, masikini we.
Babu, shikamoo. Nakuamkia wewe hapo babu. Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
We nani?
Mimi naitwa Fau.
Ah, Fau. Basi naomba unisindikize nyumbani.
Aya, sawa.
Shemu, habari?
Salama shemeji.
Kwema.
Kwema.
Kwenye miende yote shemu ile iliyopita hapo nyuma. Sheme Shado hajajua kama yeye mchawi.
Kwa kweli hajajua na hatakuja kujua.
Kweli?
Ndiyo shemeji yangu.
Mimi nilijua atajua. Sema shemu, Shado anafaidi kweli yani.
Kwa nini shemeji?
Yaani wewe, yaani mtoto mmoja mzuri sana. Sema nisianzie mbali. Mimi nimetoka kukupenda sana yani shemeji.
Shemeji, mimi si shemeji yako lakini na Shado yule si rafiki yako. Inatokeaje kwamba wewe unanivunjia heshima? Sasa wewe unanivunjia mimi heshima. Natoka hapa naenda kumwambia mume wangu, maana hiyo ni kunivunjia heshima. Mimi ni shemeji yako.
Yaani shemu, mimi nimekueleza hisia yangu kutoka moyoni. Wewe unasema nakuvunjia heshima, alafu unaenda kumwambia mume wako. Sasa sikia, wewe si unaenda kumwambia mume wako. Sasa mimi nafanya hivi, mimi namwambia kuhusu wewe mchawi.
He? Shemeji,
Shemeji yako kwa nani?
shemeji. Mungu, mimi mume wangu akijua itakuwaje? Nitafanya kila mbinu mpaka asiende kumwambia. Ngoja Yesu alifanya mjanja, nitamkomesha.
Vipi, tumefika? Ah?
NDEMBO, NDEMBO,
Wewe. Wewe.
NDEMBO,
Mbona nigongesha? Eh?
NDEMBO.
Mbona nigongesha?
Hapo bado.
Wewe sio Suna?
Ndo mie Suna.
Kwa nini unanigongesha?
Hapo mwanzo tu, bado picha kamili.
Wewe Suna.
Kazi bado, ndo kwanza inaanza.
Eh? Wewe Suna. Suna. Eh? Sada.
Sada,
Dembo, dembo,
Shoga yangu, nimesikia umerudi mjini, nimekuja kukusalimia.
Shoga yangu nimerudi.
Ama, lakini umenenepa huko kuna kwenda kumekupenda kweli yani.
Wewe naye. Hapa nimenenepa, nimekonda.
Umekonda kwani ulikuwa unaumwa?
Hata si maisha shoga yangu. Maisha magumu.
Maisha magumu ndio unenepe kiasi hicho. Si ungerudi hapo ungekonda kama si wengine tulikuwa kijijini.
Yaani naona nyie hapo mlokopo hapa ndo mmenenepa. Kwanza hilo la kwanza ongeleni. Alafu cha pili nilisikia udugu mtoto wako kapotea. Pole.
Asante, mimi kweli mwanangu alipotea lakini namshukuru Mungu nimempata. Na sasa hivi yupo nyumbani.
Sio kukulia huko.
Hey, yani unavyoniona nakwambia nilikonda utafikiri mtu mwenye virusi vya ukimwi.
Ni kweli haki yako kukonda, maana so yani sasa ulilifungeje tumbo?
Yaani nilikonda mpaka nikajisi hivi na mimi sasa hivi nimeshauvaa. Mbona nimekonda? Yaani unaona haya macho yalikuwa yanaonekana kwa kule.
Pole shoga yangu. Alafu sasa ina maana baba Kishado mimi kanisahau.
Kwa nini tena shoga yangu?
Yaani mimi nakutana naye pale njiani, ananisalimia, ananiambia vyeni afadhali ameniona, nikajua anajipya. Baba yule ananitongoza.
Hey, hey! Ui, unanichekesha kwanza. Yenyewe ina maana kakusahau au inakuwaje?
Hata mwenyewe nashangaa.
Lakini hapo mwanzo jamani, tulikuwa tunabeba vindoo tunaenda kuchota maji kule, tunarudi, tunaenda huku. Ina maana sasa kashasahau kwamba wewe mwanae.
Yaani sio tu kwenda kuchota maji, hadi tunacheza rede pale wadogo anatuona. Nashangaa sasa hivi anajizima data.
Haya, vipi shoga yangu, umemkubalia?
Naye. Yaani hujaacha tu. Nimkubalie mimi naenda kumweka wapi?
Sinaenda kumweka mjini tena naye babangu anenepe.
Mjini kwenyewe kule hamna, sina ndugu kule. Ndio maana nimeamua zangu nije mara moja kukusalimia basi, kwa sababu unakuwa na wamisi ndugu. Yaani nyinyi ndo kama ndugu. So kule naenda kumpeleka kwa nani?
Umkubaliage tena babangu apate kupikia ugali.
Kwa hiyo nataka mimi niwe mamako mkwe.
Ila sio mbaya. Ila wazee wengine haya jamani. Hasa baba jamani, anashindwa kwenda kutafuta wakubwa wenzie huko, aje mpaka anakuja kwa watoto tena ni sawa na wanaye, hata mwanae mwenyewe mkubwa.
Hata huyo mzee sasa hivi kama ana mke lo gubu lake lo, hata huyo mzee ampati. Kama ana mke ang'ang'ane naye huyo huyo. Afu anajiita damu changa, anajihisi anarudi utotoni. Bora hata aitwe kubwa jinga.
Ila baba naye kazi. Mtoto tu kama yeye Malika na mimi jamani, anashindwa kutafuta wakubwa wenzie huko.
Yaani kwanza, yaani sijui hata nilisahau nini kumjibu majibu ya rohoni yale. Sema ni heshima tu na elimu.
Wewe endelea tu kumheshimu kama babako, yani kama mimi unavyoniona rafiki yako ninavyomuona kama babangu mkwe, naye muone hivyo hivyo kama baba yako tu. Unajua tena wazee wakishaanza kuzeeka akili zinarudi kwa mtoto.
Hayo nilishamueleza, nilishamwambia, lakini ni mgumu kuelewa.
Sawa shoga yangu, mimi nilikuja kukusalimia tu, ngoja niende.
Haya, asante. Kwa nikutoe.
Haya shoga yangu. Haya.
Odi, odi mkuu.
karibu. Nani?
Mi Njenga, mboni hivyo? Unaumwa?
Unanishangaa mimi hivi? Haya mambo kayafanya mjukuu wa Njenga.
Mjukuu wangu? Mjukuu wangu anaweza kafanya mambo kama hayo kwa kukufanyia wewe?
Njenga alionifanyia hivi, huyo ni Suna. Mimi nilikuwa nakula ugali, Suna akatokea Anadai nimpe rejesho lake kwa sababu namtumaga kazi alafu simlipi. Lakini cha kushangaza amenichukulia ugali na amenitia huu upofu.
Ha? Ina maana ule ugali alioleta kule nyumbani na tukaula kachukua kwako wewe. Ugali kaja nao kweli nyumbani. Bibi na tula ugali. Mimi nikakaa chini na njaa zangu tukala ugali. Sikujua kama kachukua kwako wewe. Vile vile Suna anaweza akakufanyia mambo kama hayo mkuu, acha masiara bwana.
Na yote umeyataka wewe Njenga. Nilikuwa nakwambia mimi usimfundishe mambo makubwa huyu. Lakini ukaacha ukawa unamuelekeza majambo yote. Leo amekuja amenizuru mimi. Eh? Unaona?
Jamani mkuu, wewe si ndio uliompendekeza ile tumkabidhi kazi? Si ndio ulisema unampenda mtoto yuko shapu tumkabidhi kazi huyu? Mimi nilikwambia bado angali mtoto mdogo, kaniambia hapana, ataenda nao kidogo kidogo, mwisho wa siku atazoea pale tunapostaafu sisi, yeye tunamtuma. Si ndio ulisema hivyo? Mimi nilijua kama atageuka tena kwenye kazi atugeuke wenyewe.
Sasa hata kama mimi nilikwambia tumfundishe, lakini wewe ulikuwa unamfundisha mambo makubwa tofauti mimi nilikuwa ninakuambia umfundishe. Sasa leo unaona matatizo haya.
Da. Basi ngoja mimi mwenyewe nikutibu.
Hauwezi kunitibu kwa sababu Suna ana nguvu kwa sasa kuliko wewe, na sijui nguvu zile amezipata wapi. Kujitibu ninayeweza mimi mwenyewe, ningekuwa na macho ningeenda kutafuta dawa ili nije kujitibu, au aje kunitibu yeye mwenyewe. Na ndo nakwambia hapa, ukamwambia Suna haje kunitibu, hautoweza kwa wewe kunitibu mimi.
Sawa, ngoja niende nikamwambie Suna aje haraka.
Sawa.
Lakini do, haya mambo yananishangaza, Suna anaweza kukufanyia hivi.
Kamwambie.
Haya.
Kama nilivyokusomea katika barua, unaitwa shule, mjukuu wako kapigana na mwanafunzi mwenzie.
Ha! Kapigana tena?
Ndio hivyo.
Nashukuru mwanangu. We Suna, mtoto wako kwani unakuwa usikii? Ha? Unataka nikukataze vipi? Nikwambie vipi mpaka unielewe? Umempofua macho yule mzee wa watu, umeona bado unaenda kupigana shule, si ndio? Na watoto wenzio.
Wananyaza ugomvi na mimi niwaachie bibi.
Asa hata kama akikuanza ugomvi ndio uwapige mpaka afika tu mwalimu kukasirika. Ha? Mpaka mwalimu anafika tu kuniletea mimi barua. Sio mashindikana wewe. Na ndio maana mwalimu akaamua ngoja nimpelekee barua mzazi wake. Kwa nini unakuwa na tabia hii? Ha? Na hiyo mzee watu unampafua macho. Kakufanyia nini wewe mpaka ukampafue macho?
Utajua mwenyewe.
Ina maana amefika hatua kunijibu jeuri kama hii?
Ndio.
Aha, sasa hivi unawika eh? Sasa subiri majibu haya kunijibu mimi wewe mshenzi wewe. Subiri.
Jaribu kunipiga hiyo fimbo yako. Utaona upande wangu wa pili unaitwaje.
Ina maana umefika hatua kunikoromea?
Ndio.
Eh? Kosa langu pale kukupa kazi eh? Si ndio? Mpaka unafika hatua kunikoromea hivyo eh? Sasa nisikilize. Mimi nilikuwa nakutania tu. Na nilitaka nijue moyo wako uko vipi. Kwa sababu ulimpofua macho yule mzee wa watu, hata na mimi hautoniacha. Mzee wa watu anakosa lolote, ulimpofua macho. Je, mimi utaniacha? Na ndio maana nikataka nijue moyo wako.
Hata wewe.
Sikutegemea mimi kama mjukuu wangu wewe utanijibu majibu kama hayo. Sawa, wewe endelea hivyo hivyo. Sasa hivi si ushakuwa shupavu? Si umeshakuwa mkubwa? Uko ngangari? Sawa.
Ah. Mjukuu wangu wewe. Ah. Wow. Asta. Ujambo?
Shikamoo mzee.
Maba.
Zatoka juzi.
Ah, njema tu. Ah, bwana umemwonea wapi?
Huyo bwana baba nimemkuta kwa mzee Ndembo.
Sawa. Hata mimi sijui aliniambia sigara mbili kuwa kama mjukuu wako yupo kwa Ndembo.
Sigara mbili yule, hiyo siku ambayo naenda kumfuata huyo mtoto ndio naona naye njiani. Ila aliyenipa taarifa hizo kwa mtoto wangu yupo kwa Ndembo ni Lizo.
Ndio.
Lakini ananistaajabisha sana ule mzee, sababu sijajua nina uhasama naye gani au nina ugomvi naye gani kiasi cha kwamba mpaka amemchukua mwanangu amemficha ndani mwake. Mimi nimehangaika kwa kuhangaika na isitoshe nilipita mpaka nyumbani kwake kumuuliza kwa mwanangu, lakini hakusema yeye hajui alipo, na leo amekutikanika akiwa nyumbani kwake. Sijajua alikuwa na lengo gani.
Umesikia mwanangu? Mizali tumemwona mjukuu wetu. Basi mimi ninachokiona achana naye.
Ni kweli kabisa, hata hakuna misemo inasema usiwahi hata siku moja kufurahia majonzi ya mwenzio,
Sahi, sahi.
kwa sababu ya kwako wewe bado hujajua yanakuja vipi.
Sawa.
Lakini nashangaa mzee Ndembo yeye alikuwa anaishi kwa kufurahia majonzi yangu mimi kuhangaika kumtafuta mwanangu huku na kule, yeye kumbe anafurahia. Lakini alhamdulillah mwanangu nimempata huyo hapo na maisha mengine yanaendelea.
Basi sawa. Kwanza tutoe shukrani kwa kumuona kijana, na mimi natoa shukrani sana, juhudi yako uliyoifanya ni kubwa zaidi sana.
Basi sawa mzee, maana nitoka hapo bondeni hapo kwenda kupanga panga ule mkaa wangu niliokata kipindi kile ambapo alipopotea huyu mwanangu.
Ndio, naujua.
Kwa hiyo nilikuwa sijaweza hata kuyapanga ile magogo. Kwa hiyo ndio nimetoka bondeni hapo kuyapanga. Hata sasa hivi narudi nyumbani.
Kwa hiyo ushaumaliza?
Ah, bado wewe mkoa nyinyi nilivyokata tu nikauacha, hakuna, yani ndo kwanza nimeanza kuweka nani tanuri.
Basi sawa. Mimi naona naenda na mimi nitakuja huko.
Ah, basi sawa.
Sawa.
Rashidi, twende.
Bwana Ndembo.
Za sasa hivi shemeji.
Safi kwema?
Kwema utokako.
Ah, safi tu.
Karibu.
Ah, asante.
Sasa hata umerudi mke wangu. Maana tena nilikuwa nataka nifunge mlango niondoke.
Sawa.
Basi baadaye maana Lizo amenipitia hapa, kuna sehemu tunaenda kidogo. Kwa hiyo baadaye.